Hujambo mtazamaji na karibu kwenye Darubini Wikendi. Tumekuandalia mengi. Naitwa Nancy Onyancha.
Jina langu ni Harith Salim. Tupate vidokezo kwanza.
I urge you to also seek to address human security needs of the citizenry, like food security and affordable housing.
Rais William Ruto ahimiza wanajeshi kushughulikia masuala ibuka ya usalama wa kibinadamu alipoongoza maadhimisho ya siku ya vikosi vya ulinzi nchini. Maafisa wa polisi Kiambu wamzuilia mwanasiasa mmoja wa kaunti hiyo na washukiwa wengine watatu kwa mauaji ya mwanamume wa umri wa miaka 58. Kwingineko, Rais Ruto ateua wahudumu wa nyadhifa mbalimbali katika Ikulu. Dakika moja imepita baada ya saa 1 saa za Afrika Mashariki. Karibu na mwenzetu katika lugha ishara ni Byron Abuli. Rais William Ruto ametoa changamoto kwa vikosi vya kijeshi vya Kenya kuongeza juhudi zao mbali na utoaji huduma za kiusalama ili kushughulikia masuala mengineyo yanayoibuka. Katika mazungumzo yake wakati wa maadhimisho ya 11 ya siku ya vikosi vya kijeshi vya Kenya yaliyofanyika katika kituo cha wanahewa cha Laikipia, kiongozi wa taifa amesema wanajeshi wanaweza kusaidia juhudi za taifa hili katika kuhakikisha kuna chakula cha kutosha nchini.
Na pia alisema kuwa pamoja na utekelezaji wa ajenda ya umiliki wa nyumba kwa bei nafuu.
Katika kituo cha wanahewa cha Laikipia, kaunti ya Laikipia, wanajeshi wa vikosi vya kijeshi vya taifa hili, familia zao, wanajeshi wa zamani na familia zao, pamoja na familia za wanajeshi waliopoteza maisha yao walikusanyika kwa maadhimisho ya kusherehekea juhudi za vikosi hivyo vitatu vya jeshi la Kenya za kulinda taifa hili. Sherehe zilizojawa na mbwembwe za kila aina ziliandaliwa kuonyesha umahiri wa vikosi vya kijeshi vya taifa hili katika kukabiliana na tishio za kiusalama. Amiri Jeshi Mkuu alitoa heshima kubwa kwa wanajeshi wa vikosi hivyo vitatu kwa kujitolea kulinda mipaka ya Kenya.
The tip of the nation's spear has always been and will always remain our troops, be they on land, in air, or at sea. The government commits, and the government commitments in this regard will remain paramount, and we will continue to invest in our men and women in uniform through the provision of training and education, complemented by the acquisition of relevant weapon systems, equipment, and guaranteeing access to medical care that is holistic, that is reliable and effective.
In defending the country against external aggression, KDF troops have robustly continued to undertake counter-terrorism operations within and beyond our borders, which has significantly degraded the Al-Shabaab menace.
Huku akiahidi kuendelea kuunga mkono juhudi za wanajeshi wa taifa hili, Rais Ruto alitoa changamoto kwa vikosi hivyo kuongeza juhudi zao mbali na utoaji huduma za kiusalama ili kushughulikia masuala yanayoibuka ya usalama wa kibinadamu.
I urge you to also seek to address human security needs of the citizenry, like food security and affordable housing. Indeed, the broader national purposes of our public service, insofar as they apply to defense forces, should find robust expression in the work that our gallant men and women in uniform undertake.
Alitoa wito kwa viongozi wa vikosi vya KDF kuendeleza shughuli za vikosi hivyo na kulinda amani katika kanda hili, akisema juhudi za awali na za wakati huu za kulinda amani zimefanikiwa.
And I have had a conversation with the leadership of our KDF to expand our efforts in peace keeping across the globe. Some of the sacrifices of our soldiers, therefore, are not confined to our immediate borders. The legacy of Kenyan peacekeepers has been appreciated as far away as West Africa, We are proud of your achievements as Kenya's unique ambassadors and proud champions of the Kenyan winning way.
Rais Ruto amesisitiza kwamba vikosi vya KDF ni lazima vizingatie tajriba ya hali ya juu katika kukabiliana na tishio za kiusalama.
Our territorial integrity relies on our defense forces, and its members must therefore always be prepared for every exigency with the requisite tools, capabilities, and motivation.
Wakati wa maadhimisho hayo, Rais Ruto alitoa wito kwa Wakenya kuendelea kutoa heshima zao kwa wanajeshi waliojitolea kuhatarisha maisha yao ili kulinda taifa hili. John Jacob Kuria, Darubini.
68. Gladys Chania ambaye ni mwanasiasa na mkewe marehemu anasemekana kuwa mshukiwa mkuu kwenye mauaji ya George Mwangi ambaye mwili wake ulipatikana ukiwa umetupwa katika msitu wa Kieni kwenye eneo bunge la Gatundu Kaskazini. Kamanda wa polisi katika kaunti ya Kiambu, Mushangi Kioi, amesema kuwa Mwangi aliuawa nyumbani kwake katika kijiji cha Mangu kabla ya mwili wake kusafirishwa umbali wa kilomita 18 na kutupwa.
I would like to confirm that we have come to investigate this case whereby we have one of the worst murder cases reported in Kiambu County. I can see it's among the one of the worst one. We have been able to get quite a number of documentary evidence which we are collecting from that scene, and we are still continuing on with the investigation. We are going to spend almost 4-3 days here. We have more 5 scenes to attend. For now, we have 4 suspects. We have even the ones we hope those are the key ones, but still the matter is under investigation. As for now, I can confirm that the vehicle which was involved is with us. Already that one we have impounded. And I can see also some of the weapons which were used, we are in possession of them.
Namna shirikisho la kimataifa la wafanyikazi wa nyumbani IDWF linataka serikali kutunga sheria itakayowakinga wafanyikazi wa nyumbani dhidi ya kudhulumiwa. Shirikisho hilo limedai kuwa wafanyikazi hao wanaachwa kunyanyaswa na waajiri wao ilhali wao pia huchangia katika ujenzi wa taifa.
Shirikisho la kimataifa la wafanyikazi wa nyumbani IDWF linaitaka serikali kutunga sheria itakayowakinga wafanyikazi wa nyumbani dhidi ya kudhulumiwa. Katibu mkuu wa chama cha wafanyikazi wa nyumbani, hoteli, taasisi za elimu na hospitali, Albert Njeru, amesema sheria bayana itahakikisha wafanyikazi hao wanafurahia uhuru wa kutangamana na wanaruhusiwa kushiriki katika majadiliano kuhusu mishahara yao.
Over 50 countries out of 102 have already ratified. Why is Kenya lagging behind? We are part and parcel of the international communities. We are well represented by the minister, by the cabinet secretary, Minister of Labor, and there we are, including Federation of Kenya Employers.
Na tukizungumzia swala la migrant domestic workers, Kenya ni mojawapo ya nchi ambayo inatoa wafanyakazi wengi sana kwenda katika nchi za Uarabuni. Kwa hiyo tunaiomba serikali kuwekea kipaumbele hili swala la wafanyakazi wa majumbani katika kuboresha maslahi yao.
Njeru ametoa wito kwa serikali kuhakikisha ina sera bayana na mataifa ya Ghuba ambayo itahakikisha ulinzi wa wafanyikazi hao na familia zao.
The law of the government needs to come in to give us the best environment so that workers across the country are recognized, the workers, and approached and feeling they are part and parcel of generating of the country GDP.
Wakati huo huo, shirika la maendeleo ya wanawake limetoa wito wa usaili wa kina na ukaguzi wa mashirika yanayohusika katika usajili wa wafanyikazi wanaoelekea katika mataifa ya Ghuba ili kuzuia visa vya unyanyasaji vinavyoshuhudiwa. Mwenyekiti wa shirika hilo Rahab Mwiu amesema inasikitisha kuwa serikali imekosa kuwalinda watu wake wanaotafuta ajira katika mataifa ya Ghuba.
The story which has been circulating and many others tells us there is some lapse of information. It will be nice for the government, and we are talking about the Ministry of Foreign Affairs, to even get to know these agents. Let these girls be taken through a particular training. This is where you are going.
This is a job you are going to get, but we see a lot of business in this where it is as long as the girl has paid the 50,000 or whatever money it is, now wewe unaelekea baharini. When you land there, truly you are on your own. Does your embassy know you are there? Who should be taking care of that? Those are the questions we're asking.
Kamchemenza, Darubini.
Na mtazamaji, kufikia hapo tunatamatisha sehemu ya kwanza ya Darubini Wikendi.
The world's biggest sporting event is here with us, the FIFA World Cup 2022 in Qatar. KBC Television will air live 28 selected matches, while radio will beam live all the 64 matches. We would like to bring to the attention of the public that KBC is the only station that has exclusive 2022 FIFA World Cup free-to-air FTA broadcast rights for both TV and radio in the Kenya territory and no other media outlet. Therefore, catch all the FIFA World Cup action live and exclusive on KBC TV and radio. KBC is indeed your true sports partner.
Do you have a news story to share with KBC? Get in touch swiftly on email news@kbc.co.ke or call 0723 892 654 or 0734 780 124.
Karibu mtazamaji, unaendelea kutazama Darubini Wikendi. Rais William Ruto leo amemteua Felix Koskei ambaye aliwahi kuhudumu kama waziri wa kilimo kuwa mkuu wa wafanyikazi katika Ikulu. Josephat Nanok ambaye ni gavana wa zamani wa Turkana ameteuliwa kuwa naibu mkuu wa wafanyikazi.
Kwenye ilani yake ya kwanza iliyotolewa leo, Rais Daktari William Ruto amemteua aliyekuwa waziri wa kilimo Felix Koskei kuwa mkuu wa wafanyikazi. Koskei atajukumiwa kushughulikia matatizo yanayoibuka, kupatanisha mizozo na kushughulikia masuala mbalimbali kabla ya kuwasilishwa kwa rais. Kiongozi wa nchi pia amemteua aliyekuwa gavana wa kaunti ya Turkana Josephat Nanok kuwa naibu mkuu wa wafanyikazi katika afisi ya rais. Mtaalamu wa masuala ya kiuchumi aliye pia mwandishi wa vitabu David Ndii atakuwa mwenyekiti wa baraza la washauri wa kiuchumi wa rais. Katoo Ole Metito ameteuliwa kuwa msimamizi wa Ikulu. Wanahabari wawili ambao ni Hussein Mohamed na David Mugonyi wamejukumiwa kushughulikia idara ya mawasiliano ya rais. Khalid Abdullahi, Darubini.
Naam, na tukielekea kwingineko ni kwamba Mahakama Kuu ya Nairobi imefutilia mbali kesi ya ufisadi dhidi ya watu watano waliokuwa wameshtakiwa kuhusiana na kashfa ya shilingi milioni 588 inayomkabili aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waititu. Watano hao ambao walikuwa wafanyikazi wa serikali ya kaunti ya Kiambu walikuwa wameshtakiwa kwa kukiuka kanuni za ununuzi bidhaa, jambo ambalo liliwapelekea wao kuwasilishwa mahakamani.
Mahakama Kuu imewaachilia Zakaria Mbugua, Joyce Musyoka, Simon Kang'ethe, Anselm Gashukia na Samuel Mugo katika kesi ya ufisadi ya shilingi milioni 588 inayomkabili aliyekuwa gavana wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waititu. Kupitia wakili wao Isaac Owuor, watano hao walikuwa wameelekea mahakamani mapema mwaka huu wakitaka kesi zao kutupiliwa mbali.
Katika uamuzi uliofanywa na Jaji Esther Maina, mahakama iligundua upande wa mashtaka na tume ya kukabiliana na ufisadi EACC zilikuwa zimepigwa marufuku kwa washtaki watano hao. Wakati huo huo, mkurugenzi wa mashtaka ya umma Nurdin Haji amefutilia mbali ombi lake la awali la kutaka kuondolewa kwa mashtaka dhidi ya aliyekuwa gavana wa kaunti ya Samburu Moses Lenolkulal na watu wengine 11 katika kesi ya ufisadi ya shilingi milioni 80. Naibu mkurugenzi wa mashtaka ya umma Alexander Muteti alimwambia hakimu anayeendeleza kesi hiyo Thomas Nzioki kwa afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma haikuwa na nia ya kuendelea na ombi la kuondoa mashtaka hayo dhidi ya washtakiwa. Muteti aliomba mahakama kuendelea na tarehe za kusikizwa kwa kesi hiyo kama ilivyokuwa imeelezewa awali. Kwingineko, mashahidi 9 wameorodheshwa kutoa ushahidi kwenye rufaa ya kupinga uchaguzi wa gavana wa kaunti ya Kwale Fatuma Achani katika mahakama ya Mombasa. Kesi hiyo imepangiwa kuanza kusikilizwa tarehe 21 mwezi Novemba. Abdulkhair Mohamed, Darubini Wikendi.
Karibu mtazamaji kwenye biashara. Serikali imehimizwa kushauriana na watayarishaji wa mbegu za mazao kisaki ili kuwakinga wakulima wa mashamba madogo madogo dhidi ya kesi mahakamani za haki miliki pindi mbegu hizo zitakapoanza kupandwa hapa nchini. Kundi la vyuo vikuu vinavyoshughulikia teknolojia ya mazao kisaki limesema ipo haja ya kulainisha ufadhili wa mbegu za mazao kisaki kutoka kwa serikali ili kuhakikisha mbegu hizo zinazalishwa hapa nchini ili kupatikana kwa urahisi miongoni mwa wakulima. Kwa hizi na habari nyingine ni katika mseto wa habari zetu za kibiashara.
Wale wanaounga mkono teknolojia ya mazao kisaki wanataka taasisi za elimu ya juu zinazoshughulikia vyakula kujengewa maabara zaidi za kutayarishia mazao hayo ili kuhakikisha nchi hii inazalisha mbegu zake za mazao kisaki. Kundi la vyuo vikuu vinavyoshughulikia mazao kisaki hapa nchini limesema ipo haja ya kuwa na mbegu za mazao kisaki zinazozalishwa hapa nchini ili kuhakikisha wakulima wanapata mbegu hizo kwa gharama nafuu.
Purpose and the process of developing a GM variety is a very long, winding one that involves several partners, many times even across countries. So institutions that we have in Kenya, none of the institutions can itself singularly develop a GM crop because the process involves so many stakeholders. You need field trials.
Kundi hilo pia limetoa wito kwa serikali kuanzisha mazungumzo na watayarishaji wa mbegu za mazao kisaki kuhusu masuala ya hakimiliki ili kuwakinga wakulima wa mashamba madogo madogo dhidi ya kesi mahakamani zitakazotokea kutokana na masuala ya hakimiliki pindi mbegu hizo zitakapoanza kupandwa hapa nchini. Wakati huo huo, wakfu wa Coca-Cola kwa ushirikiano na shirika la Women in Africa umezindua mpango wa kuwapa wanawake uwezo kwa lengo la kuwawezesha wanawake 2100 kupata ujuzi wa kifedha na kiujasiriamali. Mpango huo utakaodumu kwa muda wa mwaka mmoja utalenga kushughulikia changamoto zinazowazuia wanawake kuafikia udhabiti wa kibiashara.
Our initiative that has been supported by Coca-Cola Foundation is looking to address the capacity gaps that many of these women face as they build their business. The lack of access to financial opportunity. It's a huge, huge deterrent and constraint for growing business.
Na hatimaye, nafasi ya Kenya kama kivutio kikuu cha utalii barani Afrika itathibitishwa kesho kwenye hafla ya utoaji tuzo za utalii kwa bara Afrika na bara Hindi ambayo itawezesha zaidi ya wajumbe 1500 kukutana katika jumba la KICC jijini Nairobi.
Once you are finished with your meeting, you are then afterwards welcome to come and enjoy what Kenya has to offer, be it the beach, be it a safari. We've also got sports tourism. Again, Kenya is also known for medical tourism, which is picking up. Education tourism is also very key for our region, and many, many other ones that we're looking at. But for us, it is a delegate experience.
Afisa mkuu mtendaji wa jumba la KICC Nana Geshaga amesema hafla hiyo itatoa fursa kwa Wakenya kuonyesha vivutio vyake mbalimbali ya watalii na kuwavutia watalii zaidi kabla ya msimu wa Krismasi. Ndutamo Kami, Darubini Wikendi.
The 2022 Ballon d'Or winners are set to be revealed on Monday at Theatre du Châtelet, Paris, France. Who will carry home football's most coveted individual trophy? Watch Ballon d'Or Award ceremony as it unveils the winners from 8:50 p.m. live on KBC Channel 1, your true sports partner.
Na kukumbusha tu kwamba ndio kama hivyo, siku 36 na saa kadhaa, dakika kadhaa na sekunde kadhaa zimesalia. Kumbuka kombe la dunia utakuwa unalitizama papa hapa KBC katika mechi ambazo bila shaka zitakuwa za kusisimua. Nyingi yazo ni zile ambazo zitakuwa zinahusisha wawakilishi wa bara Afrika na vile vile kuanzia hatua ya robo fainali, nusu fainali pamoja na fainali yenyewe. Nakumbuka pia vituo vyote vya redio hapa KBC vitakuwa vinapeperusha mechi zote za kombe la dunia baada ya siku ambazo tunazisubiria zikamilike 36 na kitu. Sasa katika michezo ni kwamba mwenyekiti wa kamati ya ligi na mashindano ya soka humo nchini Ali Amur amesisitiza kuwa kamati ya mpito imepata mafanikio mengi katika kipindi walichohudumu baada ya kuchaguliwa na waziri wa michezo anayeondoka Amina Mohamed. Amur pia aliwasihi viongozi wa soka watakaochukua uongozi wajitahidi vilivyo kuwasaidia wanamichezo, lakini sio kuangazia mahitaji yao wenyewe.
Huku kamati ya mpito ikitarajiwa kukamilisha kipindi chao cha uongozi leo, mwenyekiti wa kamati ya ligi ya mashindano ya soka humu nchini Ali Amor alimshukuru waziri wa michezo anayeondoka Balozi Amina Mohamed kwa kuwapa fursa na kutumikia kamati hiyo.
Imagine having all those under 17 or under 13 in 47 counties, then aligning with schools to promote football at under 13 at lower levels in schools. So, sir, what we need is just to harmonize ourselves, be sober, and actually bring back football to where it was before.
Amor pia alidokeza kuwa ni lazima mikakati thabiti iwekwe ili kunusuru soka humu nchini na kuhakikisha kuwa wachezaji wanafurahia talanta zao.
Kenya is not the first country or the first time it has been banned under FIFA. We should go back and have that learning. Why were we banned? Why is it we go through these same, same cycles? Then once we look at those pain points and find out that these are the issues that we have, let's address those issues soberly. Soberly, without name calling or pinpointing. People make mistakes and they want to fix those mistakes. And they will only fix those mistakes when they're active listeners.
Matamshi yake yaliungwa mkono na Bobby Ogolla aliyetaja kuwa wanamichezo wanastahili kufurahia mchezo huo, lakini sio kuhisi kukata tamaa.
For us to be at the World Cup as a region, then we have to participate in the Cup of Nations because that's the first step. There's a regional tournament, the CECAFA, which we have always participated in, and then from there on you move to the Cup of Nations. If we cannot even be in the Cup of Nations, how will we get to the World Cup? Our games were really tough. They were tough, and that is why we were champions in this region for some time, you see. But the players of today are lazy. I would say so. They are very lazy. They don't want to train hard because nothing comes easy. And yet there's a lot of money nowadays. During our time, we would come from your place of work at 5 o'clock and then go train for an hour. And then over the weekend, we'd play even two matches in one weekend.
Muda wa kamati hiyo wa kuhudumu unakamilika leo ili kutoa fursa kwa maafisa wengine kuchukua uongozi.
Watetezi Serbia watachuana na vigogo Brazil kesho katika fainali ya mashindano ya dunia ya mpira wa wavu kwa wanawake mjini Apeldoorn, Uholanzi. Serbia ilijitahidi kabla ya kuilemea Marekani seti 3-1 katika nusu fainali, nayo Brazil ikaishinda Italia kwa seti sawa na hizo. Paola Egonu aliifungia Italia alama 30 huku Miriam Sylla akifunga alama 17. Wakati huo nahodha wa Brazil Gabriela Braga Guimarães alifunga alama 20, Ana Carolina da Silva alama 17 huku Lorraine Geraldo Teixeira akifunga alama 14. Italia sasa itachuana na Marekani katika mechi ya kuwania nishani ya shaba.
Na mkufunzi wa klabu ya Manchester United Erik ten Hag aliwasifu vijana wake baada ya kuandikisha ushindi wa bao 1 kwa mzunguko dhidi ya Omonia Nicosia kwenye mchuano wa kuwania kombe la ligi ya Europa. Kwingineko, Arsenal waliendeleza msururu wa matokeo bora msimu huu baada ya kuandikisha ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Bodo Glimt na kuimarisha matumaini ya kufuzu kwa michuano ya mwondoano ya mashindano hayo.
Kwingineko, West Ham iliandikisha ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Anderlecht kwa mechi za makundi ya ligi ya Europa.
Much, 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 much better. Unless Alfonso Areola can keep it out. He can't.
Na mtazamaji, baada ya taarifa za spoti kama ilivyo kawaida, tunaelekea kutamatisha Darubini, lakini kwanza tupate akiba ya maneno.
Na maisha yanakuwa magumu, sio Kenya peke yake, bali mataifa chungu nzima ulimwenguni, na jambo ambalo linafanya wengi wawe wakikesha na kushinda kwenye maombi kwamba Mungu tujalie maisha mepesi, maisha rahisi. Lakini tunafaa kupambana na hali kwa njia moja au nyingine. Ndipo wazee wa himaya za kale wakasema, usiombe maisha mepesi au maisha rahisi, omba nguvu za kukabiliana na maisha magumu. Hiyo ndio akiba maneno. Jina langu ni Harith Salim.
Asante na mtazamaji, natumai umejifunza jambo, na kufikia hapo hatuna la ziada ila kutamatisha Darubini Wikendi. Shukran kwa kutazama. Naitwa Nancy Onyancha, mtangazaji wetu wa ishara alikuwa Brian Abuli. Tukutane wiki ijayo majaliwa.